Alhamdulillahi alladhi ahsahu liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yasja'u wa yarka'u wa yasjud wa litimi munajatihi yas'al 'abidu wa la yaghdud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud. Idha qusida bil amali suqul abidi fa innahu yaqsud subhanahu subhanahu karamuhu sayyah wala yahtaju ila an yuqala jud jud. Jaddid taslima lisifatihi mustaqiman jud jud. Man shabbaha wa aqala lam yarshud. Ma jaa fi alqur'ani qabilnah wama jaa fi sunnati falam nardud. Ama an taqula fi alqur'ani bira'yika fa innaka tabrud. Ala kaifa i'tikaduhum ya ahla alkhair fa inna Sulaymana tafaqada at-tayr wa qala ma liya la ara al-hudhud ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda man yurshid bil'ukufi ala babihi wa lam nardud. Wa usalli wa usallim ala sayyidina wa habibina wa muallimana wa mu'azzimana wa sayyidina Muhammadar Rasulullah. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati at-tauhid fa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa magha adh-dhulma wa kashafa bihi al-ghummata wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ittaqu Allah ta'ala wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih wa la khayra fi man kana fi llahi 'asiya. Allahumma inna na'udhu bika min al-usati ya rabbana. Ayuha as-sadatu al-a'izza, qala al-habib al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, thalatha man kunna wajada bihinna halawata al-iman an yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibbu al-mar'u la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakrahu an ya'uda fil kufr ba'da an anqadhafa Allahu minhu kama yakrahu an yanqadhafa fil nar. Sadaqa al-Habib al-Mustafa. Jaa rajulun, kuna siku moja alikuja mtu mmoja akiitwa Thumama ibn Khuthalim. Dhata yawman jaa rajulun min aqsa almadinata fadakhala almadina wa kana yuridu an yaqtula alhabib almustafa. Ametoka mtu na hasira zake, takadu tamayyazu min alghaidh. Falamma dakhala almadina nada aina Muhammad. Huyu bwana alipoingia zake Madina akatangaza, yuko wapi Muhammad? Aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Watu wakamuuliza, wama turidu, na kipi kinakufanya umtake yeye Muhammad? Akasema, uridu an aqtula unuqahu, nataka kumkata Muhammad kichwa chake sasa hivi amalizike ulimwenguni atoweke. Sitaki watu kama yeye Muhammad katika asri hii au ulimwengu tulionao, nataka kummaliza Muhammad.
Faqamu ashaba rasulillahi, wakasimama masahaba wa mtume wa Allah, yatakaduna min alghaidh, na wao wakiwa wamekasirika kweli kweli. Aturidu an taktula habibana wa nahnu maa, unataka kumuua kipenzi chetu nasi tupo pamoja nawe. Unafikiri tutakuacha tu wewe ukamue Muhammad? Wakamkamata yule bwana na jazba zake na hasira zake, wakampeleka katika masjid, akisha wakamfunga katika msikiti bihibalin shadid, kwa makamba makubwa kiasi ya kwamba hawezi kupapatua. Faqala Umar ibn al-Khattab ya ashaba Rasul Allah da'u Muhammad huna, mwiteni Habibul Mustafa, mwiteni Mtume Muhammad. Akaenda akaitwa Rasulullah katika nyumba yake, akaja akamkuta bwana huyu Thumama ibn Khuthalim akiwa amefungwa makamba mazito katika kiguzo cha msikiti. Faqala Rasulul Habibu man anta ya sahibi, wewe nani uliyekuja hapa? Akasema ana Thumama ibn Khuthalim maliku fil makani fulani, mimi ni mfalme katika ardhi fulani, nimetuma jeshi kubwa lije kukuua Muhammad, naona hawaniletei majibu yenye usahihi. Nimeamua mimi khatwatan bi khatwatan ila makani au min makanin ila huna, uridu an aktulaka ya sayyida Muhammad, nataka nikuue Muhammad. Mtume akamfuata katika sikio lake akamwambia, ala tu'linu bishahada, ala tu'linu bishahadata ya Malik, hutotoa shahada kutangaza kwamba Muhammad ni mtume wa Allah? Akasema, wallahi la a'lamu man anta wala a'lamu ma dinuka wala a'lamu ma rabbuk ya Muhammad, mimi sikujui we nani, sijui dini yako ni ipi, simjui Mola wako ni nani, sitotangaza Uislamu wangu kwako abadan. Mtume akamwacha siku ile, akamfuata siku ya pili. Fakallamahu kama kallamtahu bilamsin, akamzungumzisha kama alivyomzungumzisha jana. Huyu bwana kakataa vile vile. Siku ya tatu kakataa vile vile. Mtume akasema mfungueni aende zake. Baqihi hurran utrukuhu hayyan, mwacheni akiwa hai aende zake. Wakafungua kamba zake, lakini Sayyidina Umar anatetemeka na hasira huku akimtizama, anasema wallahi inna saifi liyawma kana ahaqqu minka, upanga wangu ulikuwa ni haki yako kukukata shingo wewe, lakini Muhammad Rasulullah anasema tukuache huru uende zako, umekuwa huru, nenda zako e bwana. Wakampisha masahaba atoke zake yule bwana. Fakana yakhutu bikhutuwatin, akawa anapiga hatua zake katika njia za Madina. Falamma wasala fil makani kadha aada ila Muhammadan thumma yu'linu bishahada, sallu ala nabii ya habib Allah. Yule bwana baada ya kupiga hatua zake mbili tatu, akarudi akaja akaitamka shahada mbele ya Mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammadan rasulullah. Faqala alhabibu lihadha as-sahib, ya sahibi lima la tadkhulu fi lislami hina da'awtuk, kwa nini hukuingia katika Uislamu mara ya kwanza nilipokuita? Faqala ar-rajulu ya habib Allah ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara law dakhaltu fi al-islam hinaha laqala an-nasu annani aslamtu makhafata as-sayf, ningeliingia katika Uislamu mara ya kwanza uliponiita ewe mtume wa Allah, hawa masahaba zako wote wangeliniambia nimeingia katika Uislamu ati kwa sababu mimi ninaogopa upanga wa huyu Sayyidina Umar.
Lakini nimeingia katika Uislamu mwenyewe biibtighai mardhatillah, nategemea radhi za Allah na wala sio kuingia katika Uislamu ati kwa sababu ya huu upanga wake. Bikaramika wajudika wa ahsanika ya Muhammad, sallu ala alhabib. Kwa sababu ya wema wako Muhammad, utukufu wako, uzuri wako, tabia zako, mapenzi yako Muhammad ndiyo yaliyonifanya mimi mpaka nikaingia katika Uislamu mwenyewe kabisa. Hukuamrisha upanga uje katika shingo yangu. Lau kana islamuka bisaifin lama yazalu saifu hatta al'an, ingelikuwa Uislamu ni kwa sababu ya mapanga, basi Uislamu usingeliachika mpaka leo, ungelikuwa unaikuja kwa mapanga. Lakini Uislamu umetufika mimi na wewe biadabihi wa khuluqihi, habibul Mustafa sayyidil khalaiqi wal bashar, bitibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha, salatan daimatan mustamiratan ila yaumi nalqaq. Sallu ala alhabibi ya ayuha almuslim. Huyo ndo Mtume Muhammad. Katika siku hiyo akasema, thalathatu man kunna wajada bihinna halawata aliman, yoyote atakayekuja kuwa na mambo matatu haya, basi huyo kaipata ile utamu wa imani. Mambo matatu. Wama dhaka ya habib Allahi, na yapi mambo matatu hayo ewe mtume wa Allah? Faqala alhabib an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, iwe ni Allah na mtume wake, wawili hao wanapendeza zaidi katika kifua chake na maisha yake. Muislamu huyo atakuwa akaipata utamu wa imani. Hili ni jambo moja katika mambo matatu. Hal tuhibbu rabbak, hal tuhibbu rasulak, fakaifa uhibbu Allah wa rasulah. Sasa vipi nitampenda Allah na mtume? Allah ameniamrisha nini? Nikiyatizama mambo aliyoamrisha Allah basi niyafuate, na aliyokataza niyawache. Mtume wa Allah ametuelekeza wapi? Nikiyatizama mambo aliyonipa Allah, aliyonipa mtume niyafuate, na yale aliyoyakataza na kuyakemea niyaache. Ana uhibbu alhabib Allah, mimi ninampenda kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa anta ya muslim, vipi kwako hali hiyo ewe Muislamu? Wa an yuhibbu almar'u wa an la yuhibbu almar'u illa lillah, na wala asimpende yoyote mtu mwingine isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu. Mapenzi yako utakayompa mtu yeyote yule awae, basi mapenzi hayo iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla yuhibbu almar'u illa lillahi, na wala usimpende yoyote isipokuwa kwa ajili yake Allah subhanallah. Mtume anasema kesho kiyama kutakuwa kuna hadi nzito sana ya jua kali. Tahta shamsu la miatin, jua litashuka juu chini ya vichwa vyetu kabisa. Shurba moja tu tukinyosha mkono yaweza tukalipata jua. Sasa siku hiyo kutakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli kitakwenda kwa watu saba. Isma'u li hadithi alhabib, isikilizeni hadithi ya Mtume, anasemaje Mtume? Sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhillu, siku saba au siku ya Kiyama watu saba watakuja kupata kivuli, kivuli ambacho hawatokipata wengine isipokuwa watu saba hao, siku ambayo patakuwa hapana kivuli zaidi ya kivuli cha Allah hicho.
Sitowataja watu wote saba, lakini mmoja katika watu wale saba, warajulani tahabba fillahi ijtamaa fiha waftaraka fiha, watu wawili wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamekuwa pamoja kwa ajili ya Allah na kutengana kwao pia ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi watu hawa kesho kiyama watapata kivuli chini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kivuli ambacho patakuwa hawezi kukipata kivuli hicho watu wengine isipokuwa watu wa staili kama hii, wamependana lillah, wala wakupendana kwa ajili ya masala mengine. Nada rabbana yauma alqiyama, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kunadi, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliokuwa wakipendana duniani kwa ajili yangu? Aina almutahabuna bijalali, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wakipendana duniani kwa ajili yangu? Alyawma adhilluhum dhilla la yadhilluhu ahadan, leo nataka niwape wao kivuli, kivuli ambacho sitompa mwingine yeyote. Alyawma adhilluhum dhilla yawma la dhilla illa dhilli, leo nataka kuwapa watu wawili wale wakipendana kwa ajili ya Allah, wakipendana kwa ajili yangu mwenyewe. Allah anasema nataka kuwapa kivuli ambacho siku hii siwapi kivuli watu wengine isipokuwa wao wawili. Watasimama wale ambao walikuwa wakipendana duniani, Allah atawaambia kaeni katika kivuli changu musipate jua kali. Huwa alhabibu almustafa. Allah. Bwana mmoja anaitwa Idrisu Dalani rahimahullah, ameenda katika ardhi ya Damashq. Alipofika Damashki akaingia katika msikiti mmoja uliokuwepo katika kijiji au mji wa Damashq. Akifika msikitini akamkuta mtu amekaa anasomesha watu mbele, amekaa anasomesha watu elimu ya dini ya Uislamu. Akimtizama vizuri namna anavyozungumza kijana yule na tabia zake zilivyo, anavyoamiliana na wale wanafunzi wake na jinsi inavyotokea ikhtilafu katika yale anayoyasomesha. Kijana yule alikuwa akitumia rai zake na alikuwa akizipa kifua zile au hadithi au ayatun min alqur'ani, na akizipa umuhimu wake wakati akiwa akitoa ikhtilafu zile. Aba Idrisa dakhala fi Damashq almasjid fa idha bifatan athanaya wa anhum wa anhu nnas au wa ma'ahu nnas jada ikhtilaf asnaduhu alayhi wa idha wajada akhiru al-ikhtilaf mukhalafatan bainahu wa baina an-nas jadidan. Ni mtu mzuri sana huyu bwana aliyemkuta hapa. Faqala Aba Idrisa li ahadin minhum, akasema kumuuliza mmoja miongoni mwao, man hadha alfata, huyu kijana ni nani? Faqala huwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, huyu ni yule Muadh ibn Jabal, ni kijana anayetoka zake Madina Munawwara, ametumwa na Mtume katika hii ardhi ya Damashki kuja kueleza hadithi mbalimbali za Mtume Muhammad. Wakati ule yule bwana akasikiliza hadithi zile zote zinazosomeshwa na mambo mbalimbali ya Uislamu. Baada qalil fa idha kana biamsin au fa idha kana bighadin, siku ya pili yake hajirtu, anasema Aba Idrisa, nikaamua kuondoka Damashki kwenda katika ardhi nyingine. Fawajadtuhu qad sabaqani bitahjir, nikampata Muadh ibn Jabal Tangulia katika hijra, wawajadtuhu yusalli, na nikampata anasali, fantadhartuhu hatta qada as-sala. Sallu ala alhabib. Nikasubiri mpaka amalize kusali, wakati nimemkuta yeye anasali. Na vipi alifika hapa mwanzo kabla yangu? Falamma qada as-sala, alipomaliza kusali akamfuata. Ya rajuli wallahi inni la uhibbuka lillah. Aba Idris akamfata Muadh akamwambia, wallahi ninakupenda kwa ajili ya Allah, nakupenda kwa ajili ya Allah ya Muadh ibn Jabal. Wa madha qala Muadh, nini alikisema Muadh? Faqala al-Muadh, Allah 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 Allah, la ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah ughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. Allah. Faajiba arrajul, yule bwana akastaajabu sana kumsikia Muadh anasema Allah. Faqala arrajulu ya Muadh, walima Allah, na vipi unasema Allah? Faqala almuadhu Allah. Muadh alichomjibu akamwambia Allah. Faqala arrajulu faakhadhani, akanichukua mimi, fajabadhani ilaihi, akanisogeza mimi mpaka kwake. Thumma qala, akisha akasema, ya rajul sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu fil hadithi alqudsi, nimemsikia Mtume akisema katika hadithi alqudsi, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, yamewajibika mapenzi yangu kwa wenye mapenzi nami, yamewajibika mapenzi yangu kwako, lazima na mimi nikupende kana kwamba unavyonipenda. Yule bwana akafurahi sana kumsikia Muadh ibn Jabal akizungumza maneno yale, na wakabaiana. Huu ndio Uislamu. Mapenzi yetu sisi ni popote pale, tunatakiwa tuoneshane mapenzi ya kupendana na sio mapenzi ya kukashifiana na kutukanana kwa hali moja au nyingine. Ukimwona Muislamu mwenzio kadhurika na jambo, unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru akiwa dhalimu au akiwa amedhulumiwa. Na sisi huwa hatutaki kuchukua nafasi za wengine Waislamu, isipokuwa tunachukua nafasi ambazo tumewekewa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila lakum inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu. Allah anasema katika Qur'an, idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu fafsahillahu yafsah, ondokeni mkiambiwa sehemu ambazo hii si zenu, kwa wema kabisa rudini nyuma. Hapo ndio mapenzi ya Waislamu yalipo. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina, waumini wenyewe wao ni ndugu. Kwa hiyo kama ni ndugu, basi sote tuendeshane mapenzi. Inna akhaka alhaqa man kana ma'aka wa man yadhurru nafsahu liyanfa'aka wa man idha raibu zamani fadhahak shattata fika jamlahu liyanfa'ak. Ndugu yako wa kweli ni yule ambaye yuko pamoja nawe, anakuonesha mapenzi ya dhati. Ukidhurika yeye yuko pembeni yako, ukianguka yeye kakuinua, ukibomokewa yeye kakutengenezea. Hao ndio ndugu wa kweli. Qalu a innaka la anta Yusuf qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alayna innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Ndugu zake Yusuf walimfanyia ubaya, yeye aliwalipa nini? Mimi ndio Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Qad manna Allahu alaina, Allah katukutanisha.
Ukisubiri na ukiwa na takwa katika moyo wako, Allah hakutupi ikiwa unafanya ihsani. Sallu ala alhabib. Ya Muadhi, inni uhibbuk. Mtume anamwambia Muadh, Muadh, mimi ninakupenda sana. Wa usika ya Muadh, na tena niko vile ninakupenda, ninakupa wasia, ukamate wasia huu. La tada'anna, la tada'anna, la tada'anna ya Muadhi an duburi kulli salati taqul, usiache haya kusema kila umemaliza kusali. Kwa vile nakupenda Muadh, usiache maneno haya, kila ukimaliza kusali sema. Vipi niseme Habibullah? Allahumma a'inni an dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sema maneno hayo kila kipindi cha sala ukimaliza. Muadh akahifadhi katika akili yake maneno haya, akayachukua akaondoka nayo. Anna rajulan kharaja ila akha lahu fi qaryatin akhar. Naam, anna rajulan kharaja au zara akha lahu fi qaryatin akhar. Kuna mtu mmoja alitoka amekwenda kumtembelea nduguye huko, kenda kumtembelea. Fa arsada Allahu lahu majrabatihi malakan, akiwa njiani mara akateremkiwa na malaika. Malaika alikuja kwa umbile la kibinadamu. Ila aina ya sahibi, unakwenda wapi? Anasema adhhabu ala sahibi, nakwenda kwa rafiki yangu. Adhhabu ila sahibi, nakwenda kumtembelea sahibi yangu. Anta tuhibbu, unampenda? Anasema ana uhibbu. Akasema ahbabaka Allahu fi au ahbabaka Allahu bima tuhibbu, Mwenyezi Mungu nawe akupende kwa yale ambayo umempendea yeye. Sallu ala alhabib. Jaa rajulun, moja katika siku alikuja mtu, faqaida inda rasulillah, huyu bwana akakaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pembeni yake akiwa yuko Muadh ibn Jabal, Anas ibn Malik, Ali al-Haidar, Umar al-Faruq, Zubair ibn Bata, wote walikuwa wamezunguka haula sahabi au haula nabii Muhammad, pembeni ya Mtume Muhammad. Yule bwana aliyekuja kukaa mbele ya Mtume akisikiliza maneno ya Mtume, mara akapita mtu. Famarra birajulin bihi, mara akapita mtu. Faqala arrajulu alladhi qa'ada inda rasulillahi ya rasulallahi inni uhibbu hadha, ewe Mtume wa Allah, mimi nampenda huyu anepita hapa mbele yetu. Faqala alhabibu a'lamtahu, umeshamwambia ka unampenda? Faqala arrajulu la ya rasul Allah, mimi sijamwambia ewe Mtume wa Allah. Faqala alhabibu a'limhu, nenda kamwambie annaka tuhibbu, kwamba unampenda. Faqama arrajul, akasimama yule bwana. Fawajadtuhu min qibali wajhihi, akampata mbele ya uso wake. Faqala lahu anni uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Faqala arrajul ahbabaka alladhi mahabbataka baini wa baina, akupende yule ambaye mapenzi yako baina yangu na yake. Ahbabaka alladhi mahabbataka baini wa bainahu, akupende yule ambaye mapenzi yake yako kwako na yako kwake baina yetu mimi nawe. Sallu ala alhabibi almustafa. Waislamu, haya ndio mapenzi yetu sisi. Sio tu mtu kaja anakwambia anakupenda. Mtume anasema idha ahabba ar-rajulu akhahu, idha ahabba ar-rajulu akhahu fa'alayhi bita'alami, atakapompenda mtu aende akamwambie kwamba yeye anampenda. Wallahi inni uhibbu ma'shara almuslimun alafadil, mimi nawapenda Waislamu wote biidhnillahi ta'ala, wala uridu alikhtilafa bainakum, na wala sihitaji ikhtilafu zozote baina yao. Wa ana dhul akhlaqin jadida, Na kwa hakika sisi ni watu ambao tuna tabia zilizo nzuri kabisa. Allahumma zayyini akhlaqana. Jaa al-kafila, lilikuja msafara mmoja, ala almar'a, kwa mwanamke mmoja. Faqalu alkafila, ukasema ule msafara, lilmar'ati, kwa huyu ukija kwa huyu mwanamke, ya mar'atan, ewe mwanamke, mata abuki, amekufa baba yako. Faqala akhbiruni madha fa'ala rasulillah, nambieni mtume yupo hali gani? Faqalu alkafilatu lilmar'ati almar'a mata zawjuki, amekufa mume wako. Faqalat almar'atu lilkafila akhbiruni madha fa'ala rasulillah, nambieni mtume yu hali gani? Faqalu alkafila, ukasema msafara ule, lilmar'a, kwa mwanamke yule, mata akhuki, kaka yako amefariki. Faqalat almar'atu lilqafila, akasema kusema ule mwanamke kuambia msafara huu, akhbiruni madha faala rasulillah, nambieni mtume yu hali gani? Faqalu alkafilatu anna rasulillahi ala qaidi alhaya, mtume yu hai bado. Faqalat almar'ati wallahi la usaddiqukum hatta arahu, sikuaminini mpaka nikamuone. Wakamchukua mwanamke yule mpaka kwa mtume, wakamwambia Habibu Mustafa huyo hapa mbele yako. Faqala almar'ati likulli musibatin ba'daka aljalali ya Rasulullah, misiba yote itokezee, lakini kifo chako wewe ni kifo kikubwa sana, mtume wa Allah. Ukifa wewe tu basi na mambo mengine yote yamemalizika. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya mapenzi na kufikiana katika khairi biidhnillah. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرضاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، إن الله تعالى بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة محبته وثنى بملائكة القدس وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضم، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل عليك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق، وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى أسد الله أبا الحسنين أبي التراب أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر، وعن ستة الباقي. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. ربنا لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.